Yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu
Parapanda, parapanda italia, parapanda. Tunaomba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutoa mwili wajipange. Poleni sana. Parapanda, parapanda, parapanda italia, parapanda. Kumlaki Bwana Yesu. Wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili kupeleka ndani waje basi kwenye gari yenye mwili ili tuanze shughuli hiyo. Poleni sana. Wajukuu wa marehemu wanajipanga pale kwa ajili ya kubeba mwili wa bibi yao. Pole pole, taratibu, taratibu. Naomba mumpate huyu baba huyu kwa maelekezo maalum. Wale mliotoka na mwili Arusha, tunaomba mumpate huyu baba hapa.
Zangu na mtoto yake siku ya moja siku ya mahali pale. Heshima za mwisho zinaendelea. Inakuwa ni vigumu yule anayeelekeza watu kwenda kula kujua ni yupi ajala, ni yupi amekula. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale ambao mmekuja sasa hivi, zoezi la chakula ni kwenye nyumba ya pili kule, unapita kwenye korido hii ambayo kuna ndoo ya maji pale. Kadhalika ukipakana na mtu anayekuja sasa, umekaa mahali ulipokaa kaja mtu na wewe ulishapata huduma, ungempa haya maelekezo ili awe amepata taratibu za hapa. Sawa jamani?
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka unisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Tulikubaliana kwamba zoezi la chakula na la heshima za mwisho kwa muda ule baki yanaenda pamoja, lakini tukakubaliana tahadhari za COVID-19 pia zizingatiwe. Kwa hiyo tunaomba mna chochote ulichonacho kwa ajili ya hapa. Baada ya hapo tutakuja heshima za mwisho.
Waliniacha, namuomba Mungu asiwahesabie kosa hilo, na tena namuomba.
Ndugu zangu, tukae mkao wa ibada. Sasa hivi tunaingia baba padri kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kila mtu mahali alikokaa, alikosimama ajiweke sawa.
Lili nakulilia, e Bwana, usikie sauti yangu, usikilize sauti ya dua zangu.
Nakulilia katika unyonge wangu, Ee Mungu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama?
Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi.
Nakulilia katika unyonge wangu,
Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia.
Nakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe kwa sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya huyu mtumishi wako Mama Hilda. Tunakuomba pia watazame hawa wanafamilia wanaoomboleza, wape nguvu za kupokea na kuvumilia msiba huu kwa moyo wa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi tutafutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu, Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya marehemu mtumishi wako Mama Hilda Shirima uliyemhamisha hapa duniani. Mweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Sasa wanaohusika naomba wafike waweze kutoa mwili nje kwa ajili ya ibada, na ninawakumbusha tuzingatie taratibu za ibada. Wote tusimame wakati mwili unatolewa. Ema umjalie raha na mwanga wa milele umuangazie, E Bwana wa rehema, umjalie raha. E Mungu wa Sayuni, bibi wa Sayuni, E Bwana wa rehema, umjalie akutimiziwa hadi Yerusalemu. E Bwana wa rehema, umimbi wa Sayuni, E Bwana wa rehema, umjalie Yerusalemu. E Bwana wa rehema, umjalie raha. Nayesikiliza sala kila mwanadamu aje kwako. E Bwana wa rehema, umjalie. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Mama Hilda Shirima
Aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tukae.
Akawaambia Korneli na jamaa yake, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lilienea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akawaagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa hai na wafu. Hivyo manabii wote humshuhudia, na kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya utulivu ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya ubonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya Mama Hilda, wanaukoo wa Shirima, wapendwa wanajumuiya, ndugu na jamaa na waombolezaji wote, Kristo tumaini letu, tumekusanyika pamoja na hawa wanafamilia siku hii ya leo ya kuagana na mama. Mama huyu amemaliza muda wa kuishi duniani na amerudi kwa muumba wake, ameenda kwa Baba. Kwenu ninyi wanafamilia ni huzuni, kwa wale wote mliomfahamu majonzi, kwa wale wote mliohusiana naye masikitiko, lakini yeye yuko kwenye furaha pamoja na Baba wa mbinguni. Basi kwa kuwa ninyi watoto wajukuu, wengine na vitukuu, na wale mliomfahamu kwa karibu mna maumivu, napenda nichukue nafasi hii kuwapeni wote poleni sana kwa msiba wa huyu mama. Poleni sana. Mama huyu amemaliza muda wake duniani vizuri, na amemaliza akiwa na msimamo katika imani. Kwa hiyo tunayo fahari kusema kwamba kama Mtakatifu Paulo anavyosema, mama huyu amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, na imani ameitunza. Imani yake ameitunza mpaka mwisho. Ziko ishara za kuonyesha mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani anajua kwamba amewekwa hapa duniani na nani? Na Mungu. Mtu mwenye imani anatambua hilo. Kwa hiyo anatambua nafasi yake, mahusiano yake yeye na Mungu, mahusiano yake yeye na mwanadamu. Na mama huyo alitambua hilo. Mahusiano yake yeye na Mungu yalijengeka katika msingi huu. Mtu mwenye imani ni mtu wa sala. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye kutafuta lishe ya kiroho kwa njia ya sakramenti, kwa njia ya neno la Mungu, kwa juhudi zile ambazo kanisa linatoa kama mwongozo. Mama huyu alikuwa mshirika wa Mama Ana, ndio maana mnaona na washirika wenzake wako hapa. Alipokuwa ana nguvu, alitimiza wajibu wake vizuri kwa muumba wake. Alitimiza wajibu wake vizuri na kwa juhudi kubwa.
Akitambua kwamba hii dunia ni mapito, lazima nitapita huku duniani, nitapita. Nakumbuka mara ya mwisho nilimhudumia akiwa mgonjwa, akiwa hapa nyumbani, akiwa amekaa pale kwenye baraza ile pale, na akasema mimi natamani sana nije kwenye shirika, nije kanisani, lakini kutokana na hali yangu siwezi. Matamanio yake hayo, kutimiza yale yanayompasa kwa muumba wake. Alitambua kwamba yeye ni mwanadamu mwili na roho, na akatambua kwamba mwili huu wenye nguvu, mwili huu wa nyama, mwili huu una ukomo, una mwisho. Kwa hiyo akawa na maandalizi ya maisha baada ya hapa duniani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwamba mama ameilinda na ameitunza imani yake mpaka mwisho. Hilo ndio jambo ambalo hata ninyi watoto wajukuu mlioko hapa, kama mtapenda kumwenzi huyu mama na bibi yenu, mumwenzi kwa swala la imani. Msimame imara katika imani, mumtangulize Mungu katika mambo yenu. Hilo ni la kwanza. La pili linatuhusu sasa sisi. Neno la Mungu limezungumza na sisi kila mmoja hapa. Ile somo la kwanza linalotoka sio kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 mpaka ya 43. Amesema Mungu anapendezwa na mambo mawili. Mambo mangapi? Mawili. Kwa kila mmoja anapendezwa na watu wenye sifa hizi. Sifa ya kwanza, kumcha Mungu, maisha ya uchaji. Mungu anapendezwa na mtu mwenye kumcha. Mtu mwenye kumcha Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye kuishi imani yake kama alivyoishi huyu mama. Ni mtu anayetambua mimi ni mwili na roho. Roho ndio ule uzima unaotoka kwa Muumba, kwa Mungu ambaye amependa niwe duniani. Jinsi ambavyo mwili unahitaji lishe bora, lishe iliyokamilika ili niendelee kuwa na afya, vivyo hivyo na roho inahitaji hicho. Mwanadamu ili awe na afya kimwili anahitaji the balanced diet. Na mnafahamu lazima ale vyakula vyenye mafuta, vyakula vyenye wanga, vyakula vyenye protini, vyakula vyenye vitamini. Sasa wewe mwanadamu muumba uliyeumbwa mwili na roho, tumejisahau sana katika swala la kiroho. Tumejisahau sana na tumemweka Mungu pembeni kwenye hilo. Tunashughulika na mambo yetu, lakini haya mambo yetu tunasahau kumbe yana mwisho, yana ukomo, yana muda wake. Sio kwamba mtu asishughulike, shughulika tena, shughulika sana tena, upambane. Kama ni kazi, fanya kazi sana. Kama ni utumishi, tumikie vizuri sana. Lakini kazi isichukue nafasi ya Muumba. Utumishi wako usichukue nafasi ya Muumba. Muumba anabaki pale pale. Maisha ya uchaji ni pamoja na kusali, kushiriki sakramenti katika utaratibu wa imani yako. Wale Wakristo wa Katoliki mnajua tunazo sakramenti 7. Ushiriki sakramenti katika utaratibu unaokupasa. Ushiriki neno la Mungu. Ushiriki ibada mbalimbali ili ujengeke kiroho. Mama huyu alitambua hilo na ndio maana akajiunga na mashirika. Wewe uliyevaa kofia hapo, vaa kofia. Wewe vaa kofia. Kwa hiyo maisha ya uchaji tunakumbushwa leo. Mungu anapendezwa na mtu anayeishi vyema maisha ya uchaji hapa duniani. Maisha ya uchaji yanahitaji pia mahusiano kati ya mtu na mtu. Na hapo ndipo palipo na lile kipengele cha pili kinachosema kwamba Mungu anapendezwa na watu wenye kutenda haki.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anayetenda haki, Mungu anapendezwa naye. Sasa haki naitenda wapi? Kila mmoja kwa nafasi yake unapaswa utende haki. Kama wewe ni baba wa nyumbani, tenda haki kwa wale wanafamilia, mwenzako na watoto wako. Kama wewe ni mama, hali kadhalika, tenda haki kwa baba na watoto wako. Kama ninyi ni wanajumuiya, tenda nini haki. Kama mnafanya biashara kwa pamoja, uhakikishe kwamba unamtendea yule mwenzako unayefanya naye biashara haki, usimpokonye kile anachokistahili. Kama wewe ni mwajiri, umemwajiri mtu, ni mfanyabiashara, umeajiri wafanyakazi, wape haki yao. Na kama wewe ni unafanya kazi, tenda pia kwa haki, sio upokee vile ambavyo pengine unapokea bila uhalali wowote. Kama wewe ni kiongozi, tenda kwa haki. Leo hii tumeelekea kwenye kuogopa malimwengu kuliko kumwogopa Mungu. Angalia kwa mfano sasa hivi. Sasa hivi dunia ina taharuki na kila mmoja ana taharuki. Tunaogopa. Kwa sababu ya nini? Sababu ya nini? Corona. Corona inaua mwili, haiui roho. Msifu Yesu Kristo. Corona inaua mwili. Tangu corona imeanza, yako mambo mbalimbali tunayokumbushwa. Tunakumbushwa tunayo mikono, na watu wananawa mikono kweli. Nawa mikono kila mahali tunanawa. Safi, hiyo ni nzuri sana. Corona imetufundisha tuwe wasafi kimwili. Tunayo mikono kila wakati. Tangu corona imeingia, labda familia zimesimama na ambao walikuwa hawaendi nyumbani, hawakai na familia zao, mume na mke hawakutani, wazazi hawakutani na watoto. Lakini leo hii corona imefundisha watu wamerudi nyumbani, wanakaa nyumbani. Labda ulikuwa mzururaji, corona inafundisha acha uzururaji. Lakini zaidi ya hilo, tunaambiwa ili tujikinge na corona tuvae barakoa. Na watu hapa mmevaa barakoa wengi tu. Safi, hongereni. Msifu Yesu Kristo. Hongereni, njia ya kujikinga. Lakini tunakinga virusi vinavyoweza kuingia mdomoni na puani na pengine machoni. Je, vile virusi vya kuingia kwenye kiroho, kwenye roho, tunajikinga navyo? Neno la Mungu linasema muogopeni Mungu, yeye aweza kuangamiza mwili na roho. Na mimi niseme hivi, ninapotafakari tangu Mungu anaadhibu ulimwengu tangu wakati wa kina Nuhu. Nuhu alimcha Mungu sana. Nuhu alimcha Mungu. Watu wakatenda maovu, wakakufuru, wakatenda dhambi. Lakini walipohubiriwa, badilikeni, geuzeni fikra, mwelekeo, geuzeni mienendo yenu, wakakaidi. Mungu akamwambia yule mcha Mungu Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akatengeneza safina. Akamwambia ingia huko wewe na mke wako na jamaa yako. Akaingia. Akasafisha kile kizazi. Kwa nini? Kwa gharika kuu. Msifu Yesu Kristo. Akasafisha kile kizazi kwa gharika kuu. Wakati wa Sodoma na Gomora hivyo hivyo. Jamii ile nyakati zile iliambiwa acheni maovu. Mmetenda maovu, mmemchukiza Mungu, badilikeni. Hawakubadilika. Mungu akamwambia Loti, toka kwenye miji, niwashe huu mji kwa moto wa kiberiti. Akafanya hivyo, akaisafisha dunia kwa wakati ule kwa namna hiyo. Lakini jinsi ambavyo tunaendelea, yako mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza. Mungu anatufundisha, aidha mafuriko yanatokea, yanaangamiza wengi. Njaa inaweza kujitokeza, wengi wanakufa. Vita vinaweza kujitokeza, wengi wanaondoka. Lakini anafundisha pia ulimwengu kupitia magonjwa. Wakati tatizo la ukimwi lilivyoanza, walikufa wachache au walikufa wengi? Sasa ukimwi umetufundisha tulibadilika au hatukubadilika. Sasa Mungu pengine ameleta tena corona sasa wakati huu. Sasa natafakari hawa watafiti walioweza kuangalia mpaka wakajua Hiki kitu ambacho kinaleta madhara makubwa hivi ulimwenguni kinaitwa corona. Wakajua hiki ni corona. Ni nini imewashinda kutafuta dawa? Lakini sasa corona, ni ambao mmefanya utafiti mkaweza kugundua hiki ni corona, kwa nini hamjapata chanjo wala dawa? Kwa nini Mungu ameficha hiyo siri? Zaburi ya 24 aya ya kwanza, Mungu anasema hivi: ulimwengu na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Na ulimwengu nani aliyeumba? Vitu vyote nani aliumba? Kwani corona haijui? Anaijua, sio? Sasa labda kuna ujumbe. Naamini kuna ujumbe kwa wanadamu katika kipindi hiki. Na ujumbe Mungu anaotupa anasema, badilikeni wanangu. Badilikeni. Hawezi kuusafisha ulimwengu wa corona wote, hata usafisha wote. Wako watakao waache. Lakini akituacha tusijidai. Msifu Yesu Kristo. Tusijidai kwa sababu kwenye hii injili amesema na kushukuru Baba. Yesu anasema hivyo, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia. Mwenye hekima ni mtu anayeweza kujisikia. Naweza nikajisikia mimi ni mwanadamu, hakuna anayeniweza. Naweza nikajisikia mimi nina akili, nina teknolojia, nina sayansi, ninaelewa vitu, naweza kutengeneza mavitu mpaka kwenda kwenye sayari, sawa. Nina uwezo, nina mahela, nina mali. Lakini je, hivi corona ina huruma? Ina huruma kwa aliye na mali? Ina huruma kwa msomi? Ina huruma kwa mtu mzima? Ina huruma kwa mtoto mdogo? Mungu ana ujumbe. Tunachotakiwa kuzingatia ni haya Yesu aliyosema kwenye Injili: jifunzeni kwangu. Jifunzeni mambo mawili, upole na unyenyekevu. Jifunzeni nini? Mtu mpole na mnyenyekevu ni mtu msikivu, ni mtu atakayepokea ujumbe wa Mungu anaufanyia kazi. Yako mambo mengi sana ambayo tunayo kama wanadamu: chuki, kutokusamehe, dhuluma, maovu mbalimbali, ubakaji ndani ya jamii, utoaji wa mimba, mambo chungu zima, ndoa za jinsia moja. Sasa mambo hayo yote mnafikiri yanampendeza Mungu? Hayampendezi Mungu. Watu walioweka maagano wamekaa siku mbili tatu wameachana. Na inawezekana mko hapa hapa, mko hapa hapa, mume na mke mlioagana na kupokea wewe kwa maisha yangu yote, lakini mmefika mahali mmeachana. Shida ni nini? Labda ni vitu vidogo vidogo, labda nimemkuta huyu amefanya kosa ambalo linaweza kusahihishika. Kiangalia kama mimi nimekosea au wewe umekosea, alafu nikakwambia wewe angalia vizuri, Yesu Kristo, unaniona? Nikakwambia wewe angalia vizuri, unaniona? Eh? Ni vidole vingapi vinakuelekea? Eh? Na mimi vinanielekea vingapi? Vitatu. Kwamba wewe makosa yako ni 1, 2, 3. La kwangu mimi ni hivi, na Mungu anatuona. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuangalie vizuri, kama tuna shida miongoni mwetu, basi Mungu anasema kaeni, saisheni, pataneni. Ndugu na ndugu siku hizi ni shida. Wanafamilia mume na mke ni shida, labda wazazi na watoto shida, wanajumuiya shida, wanaofanya kazi pamoja shida, wafanyabiashara shida. Mungu anataka tujirekebishe, lakini tutajirekebisha kama tutakuwa wapole na wanyenyekevu. Leo hii watu wanaogopa sana kila kifo. Saa nyingine tunafikiri ni corona, sivyo Yesu Kristo? Hata sasa hivi nimetoka kwa kitoto kichanga kilichozaliwa mwezi wa pili. Kilizaliwa mwezi wa pili mwaka huu. Sasa kilipopelekwa hospitali kilikuwa kina hema. Kwa sababu mimi nisema labda ni uzembe wa tangu corona ianze, uzembe wa taifa letu. Uzembe wa taifa letu.
Kutokuwapa hawa wanaohudumia kwenye sekta za afya vyombo vya kutosha vya kujikinga. Sasa mtoto huyu alikuwa na shida ya kuhema. Alipofika huyu mama yake naye ni mfanyakazi wa hospitali tena hapo Huruma. Alipofikishwa KCMC wameshindwa kumhudumia kwa sababu nadhani ya hofu ya kuogopa. Yule mama akasema, jamani, kama mmeshindwa kumhudumia mimi na mimi ni mwanaafya mwenzenu, nipeni vifaa walau nimwekee oxygen. Hawakumpa. Kile kitoto kikafa. Kitoto cha miezi miwili mitatu kimekufa. Kama wiki iliyopita kapata taarifa wiki ile iliyopita kwenye Alhamisi hivi kwamba yule mtoto atakuja kuzikwa, lakini akazuiliwa. Wamemzuilia mpaka leo ndiyo ameruhusiwa kuletwa. Sasa sisi tunasubiri mpaka mtu afe ndio tunaenda kufanya utafiti. Tunaenda kufanya utafiti maiti. Ina faida gani? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niseme hivi, hata sasa hivi ukianguka hapo sasa hivi watu watakukimbia. Sababu sema ni corona tu. Ukianguka hapo kila mmoja atakimbia, hata kama ni rafiki yako, hata kushika. Sasa ndugu zangu, hofu hizi ni kweli tunapaswa kuwa na tahadhari. Tahadhari zote ambazo tunaongozwa tuzizingatie. Tuzizingatie. Alafu mimi ninavyoona pia kuna shida katika kuwa wa kweli. Katika kuwa wa kweli. Kama wewe ukiona pia una shida, kuwa mkweli na ujitenge na wenzako. Msifu Yesu Kristo. Jitenge na wenzako, useme ngoja na kufa na wengi. Hata kidogo. Kuna kijana rafiki yangu hapa hapa wa hapo Kisare, ni mfanyabiashara Arusha. Naye apata hiyo tatizo la corona. Akanitumia kwenye WhatsApp jinsi ambavyo anateseka, anakohoa, anahema. Lakini baadaye Mungu amesaidia, baada ya kupata nafuu, ile siku ya kwanza alikuwa amevaa barakoa, unamuona anavyohema kwa taabu. Basi baadaye kesho yake akaniambia pale nimepata walau afueni. Akanitumia picha, hajavaa tena barakoa wala hahemi wala hakohoi. Baada ya siku mbili tatu akawa vizuri, wakamtenga. Baadaye jana amenipelekea ujumbe akaniambia kwamba baada ya kupelekwa vipimo Dar es Salaam nimekutwa mimi sasa niko positive, sio negative tena. Lakini akasema kule nyumbani wamepimwa, mke wangu, watoto wangu wote ni negative. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hawajawa kwenye ile hali ambayo ni mbaya ya kuanza kuhema. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunashauriwa tutumie, na vitu hivi ni vitu vile vya kawaida. Mchanganyiko wa mchemsho wa tangawizi, kitunguu saumu na limao. Lakini pia ile baking powder ile ya kutengeneza maandazi huwa ina madini ya alkaline. Ile ukikoroga pia na maji ya uvuguvugu ukanywa, nayo inasaidia. Mengine ni haya ambayo tunaweka majani tunayoweka kwenye nyama ya mbuzi wakati tumechinja. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku hizi watu wamefanya biashara, wanayauza kwa wingi na watu wananunua. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja ajitahidi kwa ile namna anayojua, lakini vyote hivyo vinasaidia, kwa sababu hivi virusi vinapokutana na kinga ya mwili ni kubwa, madhara yake sio makubwa pia. Kwa hiyo tujitahidi kutumia pia vile vitu ambavyo vinatupatia vitamin C. Mungu aendelee kutusaidia. Tunamwombea mama yetu apumzike kwa amani. Tusimame kwa sala za waamini.
Mwombee huyu mama yetu Hilda kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tukiitika twakuomba utusikie. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mama yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba upokee mbinguni huyu mama yetu Hilda aliyekula karamu ya mwili na damu yako takatifu. Sali kwa ajili ya hawa wanafamilia walioondokewa na mpendwa wa mama yao. Mungu Mwenyezi awape matumaini, awaimarishe na awape nguvu ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Na kuomba katika kipindi hiki cha taharuki duniani, Mungu aendelee kutukinga na janga hili kubwa la korona, aendelee kutujalia kuchukua tahadhari mbalimbali tunazohitaji, lakini pia tuchukue zile tahadhari za kiroho za kujipatanisha nawe, kufanya toba na kusahihisha pale ambapo tumekosea, na wapokee pia ndugu zetu wengine aliowaita katika pumziko la amani. Twakuomba utusikie. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, ujalie roho za marehemu ondolewa dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wakati wa matoleo.
Moyo nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.